wa masuala ya mazingira. Lakini tunaye ndugu yetu Zainabu Abdallah Isa, yeye ni Mheshimiwa DC katika wilaya tatu na sasa ni mbunge mteule ambao wanasubiri hapo baadaye kwenda kuapishwa. Lakini tunaye ndugu yetu Mheshimiwa Das wa kule Mafia, ndugu yetu Shabani Shabani, yeye ni mbobezi haswa katika eneo hili la uchambuzi na leo atatupitisha zaidi kuhusu maendeleo na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu Tanzania. Lakini tunaye pia ndugu yetu Salha Aziz, yeye ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kupitia huu mchakato wa Dira ya Taifa ya mwaka 20 hadi 50. Lakini pia tunaye ndugu yetu Hilda Gaspar, yeye kwa utaalamu ni mtafiti haswa wa masuala mbalimbali ya kisiasa, lakini pia alikuwa ni mmoja ya watu waliothubutu kuchukua fomu na kugombea viti vile vya Tanzania bara kwenye ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kula zake hazikutosha na ishara miaka ijayo zitatosha. Lakini pia tunaye ndugu yetu Humphrey, yeye pia ni mtaalamu wa masuala ya mazingira. Naamini siku ya leo tutapata wasaa mzuri wa kuweza kusema naye. Bila kupoteza muda, ndugu mwenyekiti, kwa kuanza na eneo letu hili ambalo tunatizama kwa mapana yake ili vijana wenzetu waweze kufahamu kwa undani zaidi ama kuelewa vizuri kuhusu Dira ya Taifa ya mwaka 20 hadi 50. Sasa tukianza na ndugu yetu Shabani Shabani aweze kutupitisha ama kutueleza vizuri zaidi kwa vijana waliopo hapa na walioko nje, wanaposikia neno Dira ya Taifa ama dira wanapata nini kichwani mwao?
Asante. Asante sana ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Shabani Shabani. Nimefurahi kushiriki katika mjadala huu wa dira, na niseme ukweli, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu baada ya dira kuwa imezinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama pekee kujadili dira ni Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Vijana wa CCM. Hongereni sana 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 sana.
Wow, piga makofi kwa Umoja wa Vijana wa CCM.
Lakini naomba nijibu swali lako kwa ufupi. Tunaposema dira, dira maana yake ni maono ya taifa letu. Mwandishi mmoja amewahi kusema dira ni sawasawa na taa ambayo inaonyesha barabara ya kule taifa liendapo. Kwa hiyo tunapozungumzia dira kwa ufupi sana, ni yale mambo ambayo taifa letu linatazamia kwa miaka 25 ijayo. Lakini katika kujazilizia hili ambalo nalizungumza, naomba pia niseme rekodi moja kwamba ni kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu dira hii imeandikwa kwa kuwashirikisha makundi mbalimbali ya kijamii, makundi mbalimbali ya wananchi, na vijana wa nchi hii 81% wameshiriki kuandaa dira hii kati ya wananchi wote 1,130,000 na zaidi waliotoa maoni yao katika dira. Na hizi pongezi zote zinakwenda kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuufanya mchakato huu wa dira kuwa shirikishi. Tumpongeze na tumpigie makofi mengi sana.
Asante sana ndugu Shabani Shabani.
Asante sana.
Kabla sijaondoka kwako, umezungumzia maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na umegusa zaidi kwa namna ambavyo amegusa eneo hilo la dira. Je, dira hii ya taifa ya mwaka 2050 inatoa matumaini kwa vijana wa Tanzania? Kwa maana katika kipindi hiki chote kuna matumaini yoyote kutoka kwenye dira hii ya taifa?
Dira oye! Vijana oye! Ukiisoma dira ya taifa, kwanza kabisa ni dira ambayo imedhihirisha, imetaja kwamba asilimia kubwa ya wananchi waliopo katika taifa letu ni vijana. Lakini pia dira hii imedhihirisha maeneo mengi sana yameyataja vijana, ikiwemo eneo la tehama, ikiwemo eneo la ushiriki katika masuala ya uongozi, ikiwemo eneo la ujasiriamali na kadhalika. Dira hii ni matumaini makubwa kwa vijana, Na sote tukumbuke, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, vijana wa nchi hii walio chini ya miaka 25 ni 63%. Hivyo wanavyofikisha miaka 50 mwaka 2050, dira hii inatuhusu 100%. Na ndiyo maana nasema na ninarudia kusema, nakipongeza sana Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Vijana kwa kuandaa mjadala huu wenye manufaa na tija kubwa kwa taifa letu. Hongereni sana vijana wote wa nchi hii.
Asante sana ndugu yetu Salha Aziz, wewe ulikuwa ni moja ya vijana machachari haswa waliotoa michango yao ya ambayo ilizungumzia uundwaji wa dira na hadi kukamilika kwake. Sasa unadhani ni ipi nafasi ya vijana katika dira hii ya taifa ambao vijana hawa waliopo wana matumaini makubwa na dira hii? Unaweza kuambia nini? Ni ipi nafasi yao katika dira hii ya taifa?
Asante sana. Vijana oye! Vijana safi! Mbona tumechoka bado mapema? 2050 sisi ndo tunakuwa tunatekeleza hii dira. Vijana safi! Okay, kama nilivyotambulishwa mimi naitwa Salha Azizi na nimeshiriki katika mchakato wa dira kuwakilisha vijana na kuhakikisha kwamba vijana wenzetu wanafikiwa na kutoa maoni yao katika dira hii ambayo tunaamini sisi ndo tutakuwa watekelezaji wakuu, and of course na wengine ambao wako chini yetu wanaokua waje wakiwa wanajua kuna vijana ambao walishiriki, lakini pia wanauelewa wa dira na tushirikiane katika hilo. Sasa kama nilivyoulizwa kuhusiana na nafasi ya vijana, sisi kama vijana tufahamu kwamba hii dira ya 2050 sisi ndo watekelezaji. Leo hapa nimefurahi sana jinsi ambavyo tulikuwa tunasherehekea ushindi wa vijana wenzetu kwenye nafasi za maamuzi. Hii dira itategemea sana nafasi za maamuzi ambazo vijana wakiwemo, maana yake tunakuwa tunatekeleza kitu ambacho ni reality, kitu ambacho ni sawa na mahitaji na matakwa ya vijana, kwa sababu kiuhalisia dira hii pia ilitengenezwa kwa kuangalia huo uhalisia wa vijana wa sasa na vijana wa kufikia miaka 2050. Inawezekana wengi wetu 2050 tukawa wazee tayari, lakini ndio tutakaokuwa washauri wazuri katika dira hii kuhakikisha kwamba inafikiwa. Lakini pia ukiangalia sisi ndo kazi, kama ambavyo kakaangu Shabani ametangulia kusema, asilimia 63 ni vijana nchini. Na kama sisi ndo nguvu kazi, manake sisi ndo watekelezaji. Sisi ndo tutakuwa kwenye makampuni, ndio sisi ndo tutakuwa kwenye viwanda, sisi ndo tutakuwa kwenye sekta mbalimbali kama kilimo, ujenzi na usimamizi wa sekta mbalimbali ambazo dira hii imezitambua. Kwa hiyo sisi kama vijana, manake hiyo ndo nafasi yetu nyingineyo ambayo ni muhimu tuwe na uelewa wa dira hii ili kwenye utekelezaji tusiwe tumeachwa nyuma au tukaona kama dira inaenda kasi sana alafu sisi tuko nyuma. Lakini kitu kingine, sisi vijana ndo wabunifu, na hii dira imeangazia sana masuala ya maendeleo ya teknolojia. Kwa hiyo sisi vijana kama wabunifu tunaangaziwa kuwa ndio watendaji wakuu na watu wa kwanza kuhakikisha kwamba tunabuni vitu mbalimbali, miradi mbalimbali ambayo itachochea kufanikiwa kwa dira hii au kuwa na dira ambayo kweli tunaitekeleza ipasavyo, na kufikia 2050 tutakapopima matokeo tuone kweli tumepiga hatua kama ambavyo tulikuwa tunaitengeneza tulivyokuwa tunatoa maoni yetu.
Salha, umezungumzia eneo la teknolojia na ukiangalia vizuri kwenye dira inazungumzia kuhusu ujuzi wa maarifa na kubiasharashisha hizo teknolojia za vijana.
Yes. Ndio.
Je, unawaambia nini vijana ambao wao ni watumiaji wakubwa wa mitandao ya kijamii hasa eneo la teknolojia kuhusianisha na dira ya taifa ya mwaka 2050?
Kiukweli, kwanza kabisa nimefurahi kuona hata kitu tunachokifanya leo ni sehemu mojawapo ya utekelezaji wa dira. Kuwa na ilani kijani, I mean kijani ilani chatbot ni teknolojia tunaitekeleza hapa. Kwa hiyo tunaweza tukaona uelekeo tu wa UVCCM wenyewe ambao ndio viongozi wetu vijana, tuone kwamba wana nia njema ya kuona kwamba dira ambayo tunaitazama inaenda kutekelezeka. So kama sisi vijana tunatakiwa pia tutambue kwamba fursa mbalimbali zilizopo kwenye mitandao ya kijamii tusizichukulie kawaida, kwa sababu tuna mitandao ya kijamii, lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendana na teknolojia, hata matumizi ya vifaa vya kiteknolojia. Sasa hivi kuna mashine mbalimbali zinakuja ni za kiteknolojia zaidi. Hivyo vitu vyote vinatuhitaji sisi vijana kuwa tayari kupokea taarifa mpya, ujuzi mpya na kuendana sawa na teknolojia. La sivyo tutaachwa nyuma, na badala yake tusifanye matendo ambayo tunaona kabisa yatatutoa kwenye reli. Kwa mfano, kama ni matumizi ya mitandao ya kijamii, usiitumie mitandao ya kijamii kwa njia ambayo si positive.
Isiyo chanya, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wanapata kazi, wanapata fursa na wanafanikiwa. Lakini pia ukija kwenye masuala ya teknolojia.
Asante Salha, asante Salha. Baadaye nitarudi kwako kwenye hilo eneo la teknolojia, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais amewekeza sana kusomesha vijana kwenye eneo la teknolojia na sayansi. Nikirudi kwako dada yangu Zainabu Isa Abdalla, kwa mtazamo wako na wa vijana hawa ambao wanakutazama, je, dira hii ya taifa ya mwaka 2050 unaitazama vipi kugusa eneo la ajira na uchumi wa vijana, kwa maana upatikanaji wa ajira kwa vijana, lakini na kuinua uchumi wa kijana mmoja mmoja kama ilivyo kwenye dira ya taifa kwamba inasema kwa mtu mmoja mmoja linaweza kuongezeka pato la taifa hadi kufikia dola za Kimarekani 7,000. Je, kwa vijana hawa ambao wanakutazama, eneo la ajira ni eneo muhimu sana kwao na ni eneo nyeti. Unaizungumziaje hii dira ya taifa kwenye eneo hili la ajira?
Viva vijana, viva! Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kipekee nimpongeze mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Comrade Mohamed Kawaida, mjumbe wa Kamati Kuu, kwa ubunifu mkubwa aliokuja nao kuhusu uzinduzi wa Kijani Learning Chatbot ambayo inaendana sambamba na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Lakini pili, nichukue fursa hii kumpongeza ndugu Khalid Mwinyi kwa kuaminiwa na Kamati Kuu na kuthibitishwa na Halmashauri Kuu kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hongera sana, sisi vijana wenzako tunakuahidi ushirikiano wa kutosha. Ndugu zangu, leo tumepata nafasi ya kujadili Dira Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Na ningetamani kwanza tufahamu kwamba dira ya kwanza iliandaliwa mwaka 2000 kwenda mwaka 2025, dira ya miaka 25. Na kwenye ile dira ya kwanza ya 2025 kwenye eneo la uchumi iliangazia mambo makuu matatu. Kwanza, ililenga kuhakikisha kwamba ifikapo 2025 Tanzania tunaingia kwenye uchumi wa kati. Na kwa habari njema, Benki ya Dunia mwaka 2020 ilitangaza Tanzania kuingia uchumi wa kati. Naomba tujipigie makofi mengi sana.
Kweli?
Na hii inatokana kwanza, uchumi wetu umekuwa kwa asilimia 6.2 na ukiangalia wastani wa kidunia ni asilimia 3.3.
Okay. Sawa. Sasa nani hapa nimuone nani sasa ambaye anaweza kujibu? Shabani eh?
Lakini pia mfumuko wa bei umekuwa kwa miaka 20 mfululizo kwa asilimia 3.1 ambapo kwa kiwango cha kidunia ni asilimia 5.8.
Alifu. Alifu, ilani umeimeza eh? Maana hapa
Lakini pia pato la mtu mmoja mmoja limeongezeka kutoka dola 453 mwaka 2000 kuja dola 1277 ambao sawa na milioni 3 kwa mwaka. Na mkakati wa dira mpya 2050 inalenga kuhakikisha ifikapo 2050 kipato cha mtu mmoja mmoja ni wastani wa dola 7,000 ambao ni sawasawa na milioni 18. Lakini pia malengo ya dira hii ya 2050 inalenga kuhakikisha tunakuwa na uchumi wa trilioni 1 USD, yani dola za Kimarekani trilioni 1. Lakini pia tuna fedha za kigeni kwenye akiba yetu sawasawa na dola bilioni 5.5 ambayo inaiwezesha kama nchi kuweza kufanya manunuzi na kufanya huduma mbalimbali kwa zaidi ya miezi 5, ambayo hii ni zaidi ya wastani wa miezi 4 kidunia. Kwa hiyo Tanzania tumepiga hatua kubwa sana kiuchumi, lakini pia kwenye eneo la maendeleo ya miundombinu tumefanikiwa kujenga barabara zaidi ya kilomita 1635 na kilomita 3665 ziko kwenye hatua ya utekelezaji. Tumejenga madaraja
Zainabu, ningependa vijana hawa pia kwenye hilo eneo umegusia kuhusu miundombinu. Je, vijana hawa ambao wanakutazama wanaona mabarabara yanajengwa, flyovers zinajengwa, reli inajengwa, wao kama vijana hawa sasa wanawezaje kutumia fursa hiyo kujikwamua kiuchumi?
na wakati namalizia, tumejenga madaraja, tumejenga viwanja vya ndege, tumejenga miradi ya kimkakati kama reli ya kimataifa ya SGR, lakini tumejenga mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere zaidi ya kilowatts 2115. Kwa hiyo miradi hii yote ya kimkakati kwa namna moja au nyingine imeendelea kutoa ajira kwa vijana. Na mwaka 2000 Sisi kwenye upande wa serikali tulikuwa na ajira 23,600, lakini hivi tunavyozungumza serikalini tuna ajira 151,000, 851,000, sawa la ongezeko la asilimia 3,335. Lakini pia kwenye eneo hili sekta za kimkakati, kwa mfano sekta ya viwanda, serikali imefanikiwa kuwekeza viwanda zaidi ya 80,179 na viwanda vyote hivi vimeajiri vijana. Lakini pia kwenye sekta ya utalii tunaingiza zaidi ya asilimia 25 za fedha za kigeni kupitia sekta ya utalii, na sekta hii kwa kiwango kikubwa sana imeendelea kutoa ajira kwa vijana. Lakini sekta ya kilimo ambayo ndio uti mgongo wa taifa letu, sisi hapa nchini asilimia 65 ya nguvu kazi ya taifa letu ni vijana ambao wanatokana kwenye sekta ya kilimo. Lakini sekta hii inachangia asilimia 26.5 ya pato letu la taifa, lakini inachangia asilimia 30 ya fedha za kigeni. Mlolongo huu mzima wa sekta hii ambayo inachagiza kilimo cha kisasa, na dira ya maendeleo imetarget kufikia 2050 kuwa na kilimo cha kisasa kinachoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia ambayo wanufaika wakubwa ni vijana. Kwa hiyo zipo sekta za kimkakati, sekta ya uchumi wa bluu, sekta ya madini. Sekta ya madini ina akaunti asilimia 10 ya pato la taifa. Sekta zote hizi zinaenda moja kwa moja kuwagusa vijana kufuatana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, lakini pia ujuzi ambao vijana wengi.
Zainabu, nitarudi kwako, shikilia hapo hapo, nitarudi kwako kwenye eneo la mageuzi makubwa ya kidijitali ambayo yanawagusa vijana zaidi, lakini umezungumzia eneo la miundombinu na mengine kadhalika. Sasa ningetamani kutoka kwa Alifu, yeye atuambie, je, hii dira ya taifa ya mwaka 2050 unawezaje kuitazama na mabadiliko ya tabia ya nchi? Kwa sababu tumeshuhudia mabadiliko ya tabia ya nchi yameendelea kuathiri mambo mbalimbali, lakini na wengine wamekuwa wakitumia fursa hii ya kuendana na mabadiliko ya nchi ili kukidhi haja na matakwa ya Watanzania na hasa vijana walio wengi. Alifu, unaweza kutupitisha?
Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Jina langu ni Arif Nurali Fazal, ni kijana kutoka mkoa wa Tanga na ni zao la umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, na nilikuwa ni mgombea wa ubunge katika jimbo la Tanga mjini, lakini kura hazikutosha na chama chetu kimetuletea kijana mwenzetu ambaye anakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nitajikita kuelezea hii dira yetu ya 2050 na eneo la mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza tuelewe, sisi vijana hapa Tanzania ndiyo tunatengeneza idadi kubwa ya nguvu kazi ambayo tunazalisha uchumi wetu wa Tanzania. Kwa takwimu tunafika 75% hapa Tanzania, lakini ukiangalia Afrika Mashariki vijana ni 80%, na hata Afrika kwa ujumla na duniani vijana tunatengeneza idadi kubwa na nguvu kazi kubwa. Na ukiangalia dunia inavyokwenda, mabadiliko ya tabia nchi ni janga ambalo linaathiri watu wengi na nguvu kazi kubwa ambayo ni vijana. Ndio maana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imeagiza kutengenezwa dira ya 2050, na miongoni mwa vipaumbele ni kwenye kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo dira yetu ya 2050 imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha inajenga ustahamilivu na uwezo wa jamii hususan za vijana kuweza kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Naposema mabadiliko ya tabia nchi maana yake nini? Mabadiliko ya tabia nchi maana yake ni kule kubadilika kwa utaratibu wa kawaida wa hali ya hewa na kubadilika huko kunapelekea kutokea kwa athari. Kwa mfano, mvua kupitiliza kiasi. Mvua zinapopitiliza kiasi zinapelekea mafuriko, au mvua kutokuwepo kabisa inapelekea ukame, au kuongezeka kwa kina cha bahari ambapo inapelekea makazi kujawa na maji na ardhi kupungua rutuba na kadhalika. Kwa hiyo katika athari hizi kundi kubwa linaloathirika ni la vijana, na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika dira yake imeweka mikakati ya kuhakikisha tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwenye masuala ya chakula, masuala ya kiuchumi na kadhalika.
Tukianza kwenye chakula.
Alifu, umezungumzia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naamini vijana wengi waliopo hapa utakuwa umewagusa moja kwa moja, kwa sababu ndicho pia wanatamani kusikia kwenye eneo la ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2030. Je, unaizungumziaje ilani ya Chama cha Mapinduzi na je, inashirikisha vijana hawa wa Kitanzania katika utunzaji wa mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi?
Asante sana. Katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo msingi wake pia ni dira, kwa sababu dira yetu tunaokwenda kuitekeleza ni ya miaka 25 na ilani tunatengeneza kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo katika ilani yetu Chama cha Mapinduzi kimejielekeza kwamba itawekeza nguvu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia kuongeza ustahamilivu na uhimilivu wa jamii zake kupitia sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya maji, ya huduma na kadhalika. Kwa mfano kwenye sekta ya kilimo, ilani yetu kabisa imesema itaongeza bajeti ya kutosha kwenye kilimo, na tumeona serikali yetu imeongeza bajeti ya kilimo hadi kufikia trilioni 1.3. Maana yake nini? Tuajiri maafisa ugani wengi, tuongeze vifaa, viuatilifu, matrekta na kadhalika, ili kilimo chetu kiwe cha kisasa kinazoweza kustahimili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini ilani hii imesema katika utekelezaji wake huu wa miaka 5 itahakikisha inaibua bunifu za vijana ili waweze kuleta suluhu kwenye majanga yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini ilani hii na serikali hii imeelekeza, na kwa mara ya kwanza Wizara ya Fedha imeanzisha idara ya fedha za mabadiliko ya tabia nchi. Maana yake nini? Ni kwamba kila halmashauri inapopanga bajeti zake waweke fedha za kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ili majanga maafa yanapotokea tuweze kuhimili kupitia fedha hii ya majanga na maafa. Lakini pia tuende kwenye dira sasa. Dira yetu imesema Tanzania ina square mita za mraba milioni 1, ambapo ina lengo la kuhakikisha Tanzania ndio inakuwa habu ya chakula Afrika. Iwekeze bajeti ya kutosha, tuzalishe kwa kutosha. Ndio maana imekuja na miradi kama BBT ili vijana waende wakafanye kilimo kule, walishe Afrika, tupambane na janga la mabadiliko ya tabia nchi kupitia njaa. Lakini pia wamewekeza katika miundombinu ili rising of sea level isituathiri ardhi zetu. Lakini pia kuja na programu mbalimbali za kuwajengea uwezo vijana na kuwapatia mitaji na mikopo ili waweze kujiinua kiuchumi, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yameathiri sekta muhimu ya kilimo.
Alifu, nitarudi kwako baadaye, lakini kwa sababu umezungumzia eneo la ilani, nataka nirudi kwa ndugu yangu Humphrey.
Asante.
Ndugu yangu Humphrey, vijana hawa wana shauku kubwa ya kuendelea kuelewa zaidi serikali yao ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza, lakini je, wanawezaje kushiriki katika kufuatilia kujua ilani yao ambayo ilikuwa imepanga kimetekelezwa ama kwa kiasi gani? Kama vijana wanawezaje kushiriki kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi?
Asante sana. CCM oye! Vijana viva! Asante sana kwa hilo swali. Kwa majina naitwa Humphrey Mrema, ni Humphrey japo sio polepole. Nashukuru sana kwa swali zuri ambalo umenipa, na natoka Green Samia Foundation, lakini pia natoka Taifa Letu Kwanza Network ambayo tunakutanisha vijana kujadili masuala ya msingi hasa katika upande wa sera ambazo zinatugusa. Katika jambo kubwa sana ambalo ni vijana wengi hawafahamu ni kwamba katika nchi Afrika zinazoongoza kwa kuwa na sera nzuri za maendeleo ni Tanzania. Mfano mzuri tu ambao tunao, mpango mji wa makazi ya Dodoma unatumika na nchi fulani hapa hapa Afrika ambao ni mji mkuu. Nchi nyingi huwa zinakuja kujifunza kwetu. Hata kipindi mradi wa magari ya mwendokasi ulipokuja, kuna baadhi ya nchi walikuja kujifunza kwetu. Hii ni ishara nzuri kwamba katika nchi zinazopenda sera za kuleta maendeleo ni Tanzania. Lakini kwa nini imekuwa hivyo? Imekuwa hivyo kwa sababu tuna rasilimali nyingi, tuna mali asili nyingi ambazo zisipolindwa kwa hizi sera huenda zikapotea. Tanzania ni nchi ya pili Afrika kwa kujaliwa rasilimali nyingi baada ya Kongo. Tanzania ni nchi ya tatu duniani kwa kuwa na maji safi, fresh water. 80% ya maji safi duniani yanatoka Tanzania kwenye maziwa yetu makuu.
Kwa hiyo katika mifumo ambayo tuna uwezo wa kutrack utekelezaji wa dira ya maendeleo, cha kwanza tuna mfumo mzuri wa uongozi. Tuna wabunge wengi vijana kupitia jumuiya, tuna wabunge wengi vijana kupitia majimbo. Huu ni mfumo wa kwanza mzuri ambao tuna uwezo wa kuwaambia katusemeeni, mtuambie. Lakini pia cha pili ni kwamba hii dira ya maendeleo ni ya miaka 25. Ni vijana wachache sana wanaojifikiria mwaka 2050. Vijana wengi tunafikiria kesho nakula nini. Vijana wengi tunafikiria wiki ijayo navaa nini. Ndio maana hii dira ikavunjwa miaka mitano mitano. Tuna 5 year development plan. Kwa hiyo ni rai yangu kwa vijana tuwe tunafuatilia kila baada ya miaka mitano kipi kilichopangwa, namba zikoje, yapi yamefanikiwa na changamoto ni zipi. Na cha mwisho, mfumo wa tatu ambao ni mzuri wa kutusaidia kutusemea sisi vijana ni baraza. Tuko na ndugu mwenyekiti, tuko na katibu mkuu, tuko na wabunge ambao ni wateule wataingia bungeni, watusaidie kulisemea baraza, kwa sababu ni chombo kikubwa kitakachotuunganisha kuhakikisha hii sera ya, I mean, dira ya maendeleo inatimizwa, lakini pia na ilani ya chama inatimizwa. Asante sana.
Asante sana ndugu Humphrey, naamini ujumbe wako unafika kwamba kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini nikirudi kwa ndugu yangu Hilda, yeye tunatambua ni mtaalamu wa utafiti. Hilda, je, unatoa wito gani kwa vijana wa Kitanzania katika eneo la dira lakini na eneo la ilani ya Chama cha Mapinduzi? Unatoa wito gani kwa vijana wote waliopo ndani ya ukumbi huu na walioko nje ya ukumbi huu katika nchi yetu ya Tanzania?
Asante sana kwa nafasi hii. Kwanza naomba niulize swali. Wangapi wameshiriki kwenye kutoa maoni katika utengenezaji wa dira ya maendeleo ya 2025 2050? Tunyoshe mikono. Ni wachache, si ndio? Wangapi wameisoma au hata wana nakala ya dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 2050? Tunyoshe mikono. Swali la tatu na la mwisho. Wangapi wakiamka asubuhi nyumbani kwao baada ya kumshukuru Mungu huwa wanaiwaza Mama Tanzania? Ni kweli? Sawa. Swali la mwisho kabisa, naomba uchukue sekunde moja uione 2050, na ukiona 2050 jione wewe ni mchezaji wa timu ambayo inataka kuscore magoli na kupata tuzo mwaka 2050. Namaanisha nini? Hii dira ya maendeleo ni ramani ya taifa letu kwa miaka 25 inayokuja. Na miaka 25 inayokuja inakutaka wewe uwe sehemu ya kutekeleza hiki ambacho Tanzania inakiona miaka 25 inayokuja. Inawezekana waliotengeneza dira hii miaka 25 inayokuja hawatakuwepo, lakini sisi ndo tutakuwa katika ngazi za maamuzi, tutakuwa katika ngazi za biashara, tutakuwa ni wakulima. Na ukiangalia kama ambavyo Arifu amesema, kuna malengo mahususi ambayo yamewekwa kwenye dira yanayotuhusu sisi kama Watanzania, lakini yanatuhusu sisi Tanzania kama mojawapo wa kichocheo cha maendeleo Afrika na dunia nzima, ikiwa katika swala la chakula. Mimi nitaenda moja kwa moja kwenye eneo hili la kilimo. Ninatoa wito kwa vijana wa taifa hili. Tumekuwa tukikua tangu tukiwa wadogo, tunaambiwa kilimo ni uti mgongo wa nini? Wa taifa, si ndio? Lakini humu ndani ni wangapi ni wakulima? Ni wachache, si ndio? Kwa hiyo sisi ni kama uti wa mgongo unavunjika. Kwa hiyo ninaomba na ninawatia moyo vijana wa taifa hili. Sisi hapa ndo tunaotekeleza dira hii, na kila mmoja kila siku anapoamka katika biashara ujue kwamba chochote unachokifanya wewe ndio utakayetengeneza ajira ya kijana mwenzako, wewe ndio utakayekuza uchumi ambao tunataka tufikie kiwango hiki ambacho dira imeelekeza. Wewe ndio utakayelima na kulisha Afrika na dunia nzima. Wewe ndio utakayehakikisha kwamba tuna miundombinu ambayo inatufaa. Utahakikisha kwamba tuna huduma za afya ambazo ni nzuri. Kwa hiyo ninatoa wito kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi kama wadau wakubwa, na pia kanuni ya Umoja wa Vijana imeelekeza kwamba vijana sisi ndio wachochezi wa maendeleo ya taifa hili.
Ndiyo.
Kwa hiyo ninatoa wito kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wa taifa la Tanzania kwamba tujione sisi sio wanufaika wa dira, Sisi ni watekelezaji wa dira. Asante sana.
Sisi ni watekelezaji wa dira. Sasa kwa kumalizia kabisa, ndugu Shabani, kwa kumalizia tukiwa tunaelekea kuhitimisha, Shabani, unaweza kutuambia maono ya mwenye Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa vijana?
Vijana oye! Yako mambo mengi ambayo yamefanyika chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vijana wa nchi hii. La kwanza, ukija kutazama kwenye sera, kwenye sheria yetu ya manunuzi, imetoa fursa 30% ya zabuni zote zinazofanyika katika manunuzi serikalini zinapaswa kwenda kwa vijana. Hiyo sera, hiyo sheria imepitishwa chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu anatupenda na anatuthamini sana. Lakini la pili, ukiangalia mikopo ya halmashauri ambayo inatolewa ya 10%, vijana wengi wananufaika walioko humu na ambao wako nje ya hapa. Ile mikopo inawasaidia kwa sababu ni mikopo isiyokuwa na riba. Yale ni maono na mapenzi makubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia kwenye vyuo na vyuo vikuu, mikopo ya wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu imeongezeka kwa asilimia kubwa sana. Yale ni mapenzi na maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia namna ambavyo umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi unavyobadilika, unakwenda na teknolojia, haya yote ni mapenzi ya Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia kazi ambazo zinafanyika ni nyingi, ni kubwa na zinatia moyo. Kwa hiyo ukiuliza maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan, nitakwambia ni mapenzi makubwa kwa vijana wa nchi hii ambayo anayafanya na maendeleo makubwa ambayo analeta. Waathirika na wanufaika wakubwa ni sisi vijana. Kwa kweli tunamshukuru na tunampongeza, tunamwombea kila laheri. Na kwa sababu umesema mwishoni, niwaombe vijana wenzangu, na kwa sababu tumekubaliana wote, Oktoba tunatiki. Asante.
Wote Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Wote kwa pamoja, wote Oktoba tunafanyaje? Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Ndugu mwenyekiti, tunakushukuru kwa hii eneo la dira, lakini tumegusia na ilani. Tunashukuru sana kwa kutusikiliza. Mheshimiwa Rais amewekeza kwetu vijana, tusimwangushe, twendeni tukalinde imani hiyo. Na sisi ndugu mwenyekiti, ndivyo tunavyoondoka na ule mstari wa mwisho wa Shabani Shabani ya kwamba Oktoba vijana wanakwenda kutiki. Asante sana ndugu mwenyekiti.
Naam, hivyo ndivyo mdahalo umetamatika, na walikuwa wakijaribu kuangalia masuala mazima ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, na umeweza kusikia namna ambavyo imeweza kugusa engo mbalimbali hasa kwa vijana katika swala mazima ya kilimo, lakini pia kwenye kuona namna gani dira imegusa vijana kwenye kuweza kutoa ajira kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Hapa ni katika ukumbi wa Mlimani City, sehemu ambapo unafanyika uzinduzi wa Kijani Ilani Chatbot, mfumo wa kisasa kabisa ambao utakuwa unamwezesha kijana pamoja na mtumiaji, si kwa vijana.